Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Safari umeimaliza salama Bwana.
Na hotuba hii imeandikwa na familia na wazazi.
This is written directly from the family and the parents.
Kwa kabla sijaendelea,
Therefore, before I continue,
endapo huko chini mwenyekiti Dunia Shabani atakuwa yupo asimame
I'm going to ask that the president or the chairman, Dunia Sabani, please stand, and may he please come forward,
na hanifuate huko mbele niliko, maana huyo ndiye mkuu wa familia tuliye naye hapa Dallas.
because he is the president or the chairman of this family that we have in Dallas.
Ila nashukuru Mungu, japo na machozi haya yote yako,
Asante, nashukuru. Sasa tunaweza kusoma hotuba.
We're going to read
tutaonana.
Maisha ya marehemu.
the life of the late,
Jina la marehemu.
the name of the late.
Marehemu aliitwa kwa jina la GILBERT VENAS.
The late was called GILBERT VENAS.
Kuzaliwa.
The birth.
Marehemu alizaliwa Afrika nchini Tanzania,
He was born in Africa, Tanzania,
kambini Nyarugusu.
from the camp of Nyarugusu, which is the city.
Marehemu alizaliwa mnamo mwezi wa pili
He was born in February,
tarehe 3 2016.
the 3rd of 2000
2016.
or 2016,
2016. Hospitali kuu ya kambi ya Nyarugusu.
in the big hospital of Nyarugusu.
GILBERT VENAS marehemu
GILBERT VENAS the late,
alikuwa ni mtoto wa pili ndani ya tumbo ya baba na mama yake.
he was the second born of the family.
Wazazi wa marehemu.
The parents of the late.
Jina la baba.
The father's name.
Jina la baba wa marehemu anaitwa
The father was called
Venasi Sapo
Venas Sapo
wa familia ya Bana Babulambo,
of the family of Bana Babulango,
nyumba ya Babungwe
from the house of Abungwe,
na chumba cha Sube ya Mango.
in the sector of Sube Amango.
Jina la mama.
The mother's name?
Mama wa marehemu anaitwa
The mother was called
Mwaliasha Nevek
Mwaliwashi Neve,
wa familia ya Bashimukinje,
from the family of Ashim Kinje,
nyumba ya Balenge.
from the house of Balenge.
Yote yako na sababu, basi
Imani ya marehemu nchini Marekani
From the happiness of the late,
kutoka Afrika
when he came from Africa
hadi Marekani.
until to America.
Marehemu ametoka barani Afrika akiwa na wazazi wake wawili
The late came to the United States with both his parents,
na ndugu zake kutoka kambini Nyarugusu.
along with his family members or friends.
Marehemu alitoka kambini Nyarugusu Tanzania na kuingia Marekani mwaka wa 2022
He came to the United States in 2022.
na walifikia mjini Dallas, Texas wakiwa familia nzima,
And the city in which they arrived in was Dallas, Texas, with the entire family.
na walipokelewa na ndugu jamaa na marafiki nchini Dallas.
And they were welcomed by the friends and families of Dallas, Texas.
Imani.
Happiness, faith.
Marehemu alikuwa akifundishwa imani ya Kikristo
The late was taught to have faith within Christianity
na wazazi wake,
by his parents,
maana wazazi ni Wakristo,
for his parents were both Christians.
na walipotoka Afrika
And when he came from Africa,
walifika kwenye kanisa la Hosanna Free Methodist Church, Dallas, Texas,
they arrived in Hosanna Free Methodist here in Dallas, Texas.
na alifuata inyayo za wazazi wake katika imani ya kanisa hilo
And he followed in the footsteps of his parents with Christianity,
la kanisa la Hosanna Free Methodist.
in which he was a pretendant of Hosanna Free Methodist.
Na katika huduma zake
And in his endeavors,
alikuwa mwimbaji wa kwaya ya msingi ya kanisa hilo
he was a singer of the first choir, or rather the foundation choir here in Dallas,
itwayo Ushindi Kwaya
in which is called Ushindi Choir, here in Dallas.
hapa mjini Dallas. Elimu.
School.
Marehemu alikuwa na maono ya kuendelea na maisha ya masomo.
The late was a student,
Aliendelea na shule, ya kuendelea na shule.
was a student and was continuing to be a student.
Japo Mungu amemchukua mapema mno,
Although God took him early,
bado ni mtoto, lakini alikuwa mwanafunzi mzuri sana wa grade ya 5
he's still a child. He was, however, a great student in the 5th grade.
kwenye shule ya msingi
In elementary school
ya Elisha M. Peace Elementary School
of Elisha M. Pease Elementary,
iliyopo maeneo ya Ledbetter Drive
in which can be found in Ledbetter Drive,
pembeni na wanapoishi wazazi na marehemu.
in which the parents live near there.
Marehemu alikuwa mzuri darasani
The late was very good at school,
kulingana na ripoti za walimu wake
in which the teachers can testify.
na jinsi marehemu alivyokuwa anatumika vizuri darasani
As a result of the great deeds that he did at school,
na kuendelea na masomo yake shuleni kwao.
and in continuing of school,
Matokeo yake ya mwisho wa mitihani
the results of the last sector quarter
ilimhakikishia marehemu kupata na alama nyingi
guaranteed these results
naye kupanda darasa.
to go up a grade.
Bwana Yesu asifiwe.
May you praise the Lord.
Walimu wanasema marehemu alikuwa mtoto mzuri shuleni
Teacher said that he was a very great student,
na alikuwa anapata alama nyingi.
and he was very smart as well.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Magonjwa na kifo.
Sickness and death.
Mtoto GILBERT VENAS
The child, GILBERT VENAS,
alikuwa anacheza michezo ya mbio na ndugu zake nyumbani
was a player
kwa wajomba zake, ambapo alikuwepo na mama yake pia.
along with his uncles and parents as well who lived there.
Hivyo mtoto alijikwaa na kuanguka chini
When the child fell
na kupata jeraha la mguu wa kuume,
and received a huge shock, rather,
na wajomba zake walimchukua mtoto na kuelekea naye hospitali
and that is when the uncles took him to the hospital
ili kupata matibabu ya haraka.
so they can find fast results.
Na kwa kweli madaktari walijitahidi sana siku hiyo.
And in truth, the doctors really tried their best.
Marehemu alipata dawa za kutuliza maumivu
The late got medicine to calm down the pain,
na madaktari wakamruhusu kurudi nyumbani
and the doctors permitted for him to go back home
ili kuendelea na dozi ya dawa alizopewa na madaktari.
so that he may continue to follow the orders in which he was received.
Kwa mantiki hiyo, mtoto alirudi nyumbani kwa wajomba zake, naye akakaa pale nyumbani na wajomba zake.
And in that, the late went back home in which he sat with his parents and family.
Na baada ya siku 3 yeye kutoka hospitali
And after 3 days of getting out of the hospital
na kumaliza dozi aliyopewa ya awali
and finishing the dosage in which he received
ili apone maumivu ya mguu wa kuume,
so that he may finish his pain,
mguu uliibuka tena na maumivu,
the foot yet again continued to pain him.
ulishtukiwa na maumivu,
He's shocked with her.
na ndipo habari zilimfikia baba yake mzazi wa marehemu.
And that is when the news got to the father.
Ikabidi afanye uharaka na kwenda kumpeleka mtoto hospitali.
He made it so that it was urgent to take the child to the hospital.
Bila shaka baada ya baba mzazi kuwa na mtoto kwenye gari,
Without worry, immediately the father went to the car with the child,
maumivu ya mtoto ya mguu yaliendelea kuwa mengi zaidi,
in which the pain continued to increase in the leg.
na walipofika hospitali
And when they got to the hospital,
hali ya marehemu ilibadilika ghafla pale hospitalini, bado hawajafika kwenye chumba.
the change in the death in the late was very great.
Na madaktari kabla hawajafika kwenye kitanda cha matibabu,
And before the doctors even got to the bed,
wapo kwenye lobby ya kuingia kwenye chumba cha kumhudumia marehemu.
as they were on the way to the room in which the late stayed in,
Marehemu alikata roho
the late passed away
mikononi mwa madaktari, mikononi mwa madaktari.
in the hands of the doctors.
Hivyo marehemu ameishi duniani miaka 9,
The late was in the world for 8 years, 9 years,
9 na akafariki akiwa na miaka 9.
in which he died when he was 9 years old.
Hivyo familia imesema
The family says,
kwa msisitizo kwamba
for the shock of
Kwa majonzi makubwa tulio nayo kama familia,
For the many tears that we have as a family,
Mungu alitoa na tena ametwaa.
God took, and in which He
Alitoa na tena ametoa, jina lake libarikiwe.
also has given us. Praise the Lord.
Imefanyika hapa Dallas, Fort Worth, Texas
It's happening here in Dallas, Fort Worth,
mnamo tarehe 6, tarehe 29 mwezi wa 6 2025 leo,
today.
kwa niaba ya familia ya Babungwe wakishirikiana na Bana Bulambo Dallas Fort Worth
On behalf of the family in which here we are in Dallas, Fort Worth,
na state ya Texas,
in the state of Texas,
mimi ni Baros Elias na imesoma kwenu na mimi mwenyewe Baros Elias,
I am Baros Elias, and I'm the one who read it, Baros Elias.
na Mungu atubariki.
And may the Lord bless us all.
Amen.
Amen.
Ano a Dallas
Tunachoweza kukisema kama familia ya Bana Babulambo hapa Dallas,
elini bo twakwana luu mwana atoshika batu bana bola oyechimisa wikyo bamanga
wakati msiba tumepata msiba na mtoto ametuacha, na wakati wa msiba watu huwa na maneno mengi zaidi.
bana babolambo ngumba ya bongwe ya ondibwela bana baba bondo ini bo balela luu tabanika omuntu iwa bayakila.
Na familia ya Bana Babulambo kwa nyumba ya Bongo wamesema kwamba wamelia msiba na hawajasema kuna mtu amewauia mtoto.
Biblia moto wele nibo ose wabochwana pachana chake suku chafela no balanga nsenge
Biblia inasema kwamba yeyote aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi duniani ni chache.
wabibyo abecha aonda aende jilbe wekome ayenda ya etano balanga nsenge.
Kwa hivyo Mungu amependa kumchukua Gilbert kwa hiyo miaka 9 ya yeye kuishi hapa duniani.
Twakanyamanga bana baba bondo bose bajumuika neto yanja chila tarehe 10 cha ule mwana mpaka lenu suku suku mabele na yenda wabechuyoele echa mwana tuli omuchunge twakanyamanga abecha iyo shimulepe bana babolambo tabale na bubasha kwilepa bana baba bondo bose anu Dallas mwakole manga na abecha ngiwe
Tumeshukuru sana familia ya Babondo kuanza kushirikiana na sisi kama familia toka pale alipofariki mtoto mpaka hii leo tunaenda kumsindikiza mtoto kwenye malaloni. Tumeshukuru sana, hatuna cha kuwalipa, lakini Mungu mwenyewe ndiye atakayewalipa.
Bibyo bibyo tuli muondikanya majirani masomo oliosi mosomena mwana bisambo bya seke bisambo bya nyake mbo ochose na misaada yose ele bakwatelecha familia banda nono kwechi abecha amwelele na bola bochichi balola na hali alumato abola moto kwatelecha abecha jazibungeo.
Lakini pia tunaendelea kushukuru marafiki, familia, lakini pia shule alipokuwa anasomea marehemu, makabila mengine na community zingine ambazo ziko hapa. Lakini pia tumeshukuru kwa michango iliyotolewa na vikundi mbalimbali juu ya kushirikiana na msiba huu ambapo sisi hatuna vingine vya kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Essentially, all he said was he wants to say thank you to everybody who came to support him, including the friends, family, as well as the school for coming here.
Na Mungu atubariki.
It is a great honor to have you all here. Thank you very much for supporting him.
Ya, Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ya, kama kanisa tuna muda tu mfupi, maana kulingana na miaka yake alikuwa bado chini ya imani ya wazazi.
Yeah, as a church, we have very few things to say because it's very important that the family has a lot.
Na kama familia ilivyosema, walivyofika hapa Dallas,
And as I said, when they first arrived here in Dallas,
kanisa tuliwapokea
the church received them.
kwa kweli, tukaanza kushiriki.
Truly, and they're jointly here.
Kiukweli Gilbert
In truth, Gilbert,
alikuwa mtu kwanza kusema hata shule alikuwa bado ni mdogo,
he was a member of the church even though he was very small.
maana kipindi cha kwaya kuimba kanisani
Because when it was time for the choirs to sing,
yeye huwaga Mara nyingi anakuja mwishoni sasa.
Almost 90% of the time, he was the very first one to come
Kwaya yao inapoitwa kuja kuimba hii ya watoto, waga alikuwa anatokea kule sasa. Wenzao wanasema hapa, yeye ndo anakuja mbio.
He would back running.
Bwana asifiwe sana. Anatoka mbio na kuja kujoin kundi hapo.
Be outside, but he would run to come to the stage if he heard it's time to sing.
Lakini tulijaribu kumtuliza tuliza, kwa hiyo lakini ilikuwa ndio hali yake ya kuchangamsha.
We tried to calm him down, however, that's just how he is.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Hiyo ilidhihirisha kwamba katika maisha yake alijua mipango ya Mungu, huku mbeleni angekuwa ni mtu wa kuchangamsha sana hata wengine.
That just showed in the future he was going to be
Lakini kazi ya Mungu haina makosa.
But that's the job of the Lord.
Tulivyotarajia kwake, lakini Mungu alikuwa na mawazo mengine kuhusu yeye.
We had plans for him, however, God had his own.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu katika kila jambo,
And there we thank the Lord
hata kwa hiki ambacho kimetokea kwa GILBERT.
for the many things that he's done for him.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo nitakaribisha Babondo
I'm going Babondo
kwa ajili ya kutoa hotuba.
the little message that they have.
Babondo community.
Abechangiwe bantu banito chatocha ewo lya mbele ya imana familia longe babombi buchibwa longa imana bolongochi ekyube ya ekyobochwa mingina babondo ine ekyobochibwa spika wa bunge au msemaji wa bana baba bondo mbuka ya Dallas. Kwa bibyo na imana hano miaba ya bolongochi bwa Dallas ionde chokanya bana baba bondo boss watopatele chana nabo iyanja lubale kolono kwechi mpaka bino bitolela elo epindi yo echa mweka wetu mwana tuli nainga chisatu mwana akwela na twashirikiana na babondo omichango kila etu twashirikiana na babondo. Kwa bibyo basi tuli mu ondi chokanya bana bambondo boss banyoloshe kwa bobo kuiwezesha ano ono mkolo twa itale lusuku wa na ya abele tuli muonda ibwela bana baba bondo ilibo lubu ale moto elwa mbemba shita dino bakwelwa toenge meshilo bakobe nangoma malelo ale waino biwalala tondi engelechana eyo babondo tole tulebetu tole nato mbakalwa tule mumona wakati wa manga bitwete bino babondo ba mwandu ihibelela na etwalamo ta ale bibyo abetu babondo shieta tomuondi bwela onose mwalo wasangana hano ichwele acheto mwana bahada yabechu iyuma to ano kanisa to oya ola uyolale ya mwana mwitete naye ebindi tumaliza achilale ya mwana mwitete tosangana bechu bose usanganilo bwetu bole ukumbi ikile la adresse kila mtu abe nako mbakalo twalo sambaza adresse akila fasi tusanganilo. Kwa bibyo tolise mbabino bitwasangana hano ludumu bibyo bibyo tuyosangana kwa wingi olya ukumbi mbaka ole binge bintu byoyetana olya kila mtu awe uko na bakiko ewo mwenyewe. Basi umiyaba yabo bombochi bwa Dallas eyo tunditenda na binge byose tuyo biukwa epindi etushiule olya ukumbi abechangiwe lumu.
There's going to be a couple people questioning why the person who's spoken for the family, as well as Babondo, is also at the front. First, I want to say thank you to the Babondo as a community for coming together to donate as well as support us. And to invite everybody. We're going to have a short reception after this. We're going to ask that you all please attend. There's going to be a couple things that we're going to discuss and do over there, and it requires your presence. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Basi tukaribishe shule masomo.
Now we will welcome the school.
Tutaonana oh, tena tena tena, ninajua tutaonana.
The honor today of speaking on behalf of Jaribi's school family, who loved him deeply.
Atakwenda kujitambulisha pamoja na kuongea kuhusu kwa niaba ya kanisa.
Jaribi was a bright light whose kindness, energy, and joy inspired everyone who knew him. He lit up every room he entered with his cheeky smile or his infectious laugh. One thing we all knew about Jaribi is that he loved to dance, and we loved to dance with him. As I'm sure many of his teachers feel, it was our job to pour into him. But the truth is, he poured so much more into me. He reminded me to slow down, to notice the little things, and to find reasons to celebrate, even on the hard days. To Jaribi's parents, thank you. Thank you for sharing him with us, and thank you for trusting us to love him. He left a mark on the hearts of all of us. His spirit will live on in every life that he touched during his short time here with us. And the entire Albert C. Black family, along with myself, will forever carry the memory of Jaribi with us. Thank you.
Alikuwa anataka kusema kwamba anashukuru familia yake kwa sababu walimleta kwa dunia, na alikuwa mtu ambaye alikuwa na energy za mingi, alikuwa anataka sana kucheza sana na mtoto, na inawaumia sana kuona mtoto anaenda. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Christine. Mimi nilikuwa nakutana na Gilbert siku mbili kwa wiki. Gilbert alikuwa kama mwanangu. Nakumbuka kila siku Gilbert alikuwa anataka kunisaidia. Kila wakati nilikuwa Gilbert alikuwa anataka kuwa huku. Kila mara kama nilikuwa naenda kuwakamata, Gilbert ndiye alikuwa ananisaidia kuona au kujua wengine walikuwa wapi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tujipe moyo.
Let's be strong.
Najua mwalimu naye ni mzazi wa mtoto, kwa sababu ni mtu anakaa na mtoto masaa mengi kuliko hata wazazi hapa Marekani tulipo.
You know, a teacher is almost as old as a parent, where they spend a lot of time with the child.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mungu atutie nguvu sote. Toa hizi sadaka zitasindikizwa na wimbo wa mama au bibi wa marehemu. Ameomba kwamba aimbe wimbo kusindikiza mjukuu wake, na katika wimbo huo basi tutakwenda kutoa sadaka.
The offering is going to be led by a song sang by the grandmother of the late. She requested that she please have this opportunity.
Karibu bibi yake ya mtoto.
Welcome the grandmother of the late.
Kuna nguvu za kuimba au oh, huyu ni mtoto. Bibi yake upande wa pili. Karibu.
Welcome.
Karibu mama.
Praise the Lord.
Kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki.
Utakuwa wapi? Bali makapi yote yatatupwa motoni. Utakuwa wapi?
Wa Mungu
Mungu afikapo mbinguni,
kukaa pamoja naye,
wataimba kabisa kwa sauti na nguvu kumshangilia Mwokozi.
ya Mungu
Atakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni.
kwa furaha
Rafiki utakuwa wapi? Bali makapi yote yatatupwa.
motoni, rafiki utakuwa
Watu wote wa Mungu wafikapo mbinguni,
kukaa pamoja naye,
wataimba kabisa
kwa sauti ya Mungu kumshangilia Mwokozi. Atakusanya kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa.
If there's anybody with more offering, please bring it forward so that we can pray for them. Let us please stand. Let's pray.
Baba, katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo, tumekushukuru katika mchana wa leo, katika siku ya leo. Ulijua siku ya leo kabla ulimwengu haijaumbika, ukajua siku ya leo tukakutana mahali hapa kwa ajili ya kuomboleza huyo mtoto wetu anayeitwa GILBERT. Baba, katika asubuhi hii, familia, majirani, baba na mama wa ndugu wana machozi makubwa, lakini sisi wanadamu hatuwezi kukausha machozi yetu. Anayeweza kupanguza na kukausha machozi yetu ni mkono wako peke yako. Tizama jinsi wana wako, familia na jamii wanavyohuzunika mioyoni mwao, wakisema kwamba wameachwa. Lakini Baba, kulingana na imani tunajua kwamba wakati Lazaro alipofariki, Yesu alimwambia wanafunzi wake kwamba rafiki yetu amelala. Walijua kwamba amelala kabisa, lakini Yesu alijua mioyoni mwao kwamba hawana imani. Lakini Martha alipomuona Yesu alimwambia, ungalikuwa hapa ndugu yetu asingelifariki. Kwani Martha alijua uzuri wa Yesu, Nguvu za Yesu, alijua Yesu ni nani. Kwa hiyo Baba, endelea kutupatia kujua jina lako ni nani katika siku ya leo, ili haya yanayotupata tuendelee kujua kwamba ni mpito ya sisi sote, ni mapito ya kila mtu. Baba, tunakushukuru, tunaomba utulize mioyo yetu, na kulingana na hilo, mikononi mwangu nina sadaka iliyotoa Bwana wako. Baba, endelea kubariki sadaka hii. Unajua wangapi walinyosha mikono yao katika kibweta hiki. Endelea kuwabariki na kuwasaidia na kuwazidishia na kuwaepusha kwa kila balaa na mikosi zote katika mapito yao. Na kwenye sadaka itaenda kwenda itumie kazi yako kulingana na uwezo wako. Amani yako, utukufu, heshima na hekima vidumu kwetu milele na milele katika siku zote za maisha yetu, katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amen.
Asante. Ya 236. Tusimame tuimbe. Mwokozi wangu ni mwamba bora, ahadi kama milima, taniletea amani tena ni baraka daima. Katika
Yesu na asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesema Bwana Yesu asifiwe kwa sababu maandiko matakatifu yanatuambia ya kwamba tushukuru Mungu kwa kila jambo.
I said, praise the Lord for what the Bible says, thank God for everything.
Ina maana kwa wakati wa furaha tumshukuru Mungu,
When we have happiness, praise God.
na wakati wa huzuni pia tumshukuru Mungu.
As well as in sorrow, praise God.
Basi bila kwenda mbali, naomba walio na Biblia
Without further ado, I'm going to ask that we please grab the Bible.
tufungue Wakorinto wa kwanza
Corinthians first, 1 Corinthians
sura ya 16 mstari wa 20
16, 20,
22.
22.
Nasoma katika jina la Yesu.
I'm going to read.
Mtu awaye yote asiyempenda Bwana na awe amelaaniwa. Maranatha. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, naomba uje kwa ajili ya neno. Saidia kila atakayelipokea neno lipate kumjenga kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen.
Hallelujah.
Amen. Tumesoma Wakorinto wa kwanza sura ile ya 16 mstari wa 22,
As we read,
ambao andiko letu linasema mtu awaye yote asiyempenda Bwana na awe amelaaniwa. Maranatha. Hivyo andiko hili limeandikwa na Mtume Paulo,
this verse was written by Paul,
na alikuwa anaandikia watu wa Korinto.
and he was writing to the Corinthians.
Akasema ya kwamba mtu awaye yote asiyempenda Bwana na awe amelaaniwa.
And he said, whoever does not like God, may they be damned.
Na baada ya kusema ya kwamba kama mtu hatampenda Bwana alaaniwe, akamalizia na neno linalosema Maranatha.
And after he said that, he said many times or a dozenfold.
Maranatha ni neno la Kiaramu
That's an Arab phrase
ambalo linamaanisha uje Bwana.
in which means, may the Lord come.
Unaweza ukajiuliza swali, naweza nikajiuliza swali.
You're probably asking yourself a question.
Kwa nini Mtume Paulo aseme neno Maranatha?
Why would he say that word?
Alitaka kumaanisha nini pale aliposema Maranatha?
What did he want to say when he said that word?
Paulo alipotamka neno Maranatha mwisho wa usemi wa andiko hili,
When Paul said that at the end,
alikwenda kugundua kitu kimoja kwa watu wa Korinto.
he said one thing to the Corinthians.
Aliona ya kwamba watu hawampendi tena Bwana.
He saw that the people did not like God.
Watu hawampendi tena Bwana.
The people no longer liked God.
Watu wako tayari kufanya kila tendo baya na ovu
People are doing many bad things
kuliko kujishughulisha na kutafuta uso wa Bwana.
instead of finding the face of the Lord.
Sasa ndipo akaandika kwamba na kila mtu ambaye hampendi Bwana na awe amelaaniwa.
And that is why he said, anyone who does not like God, may they be damned.
Na mwishowe akasema Maranatha.
And at the end he said, may the Lord come.
Alitaka kutufundisha kwamba ikiwa Bwana atakawia kuja,
It meant that if the Lord took long to come,
ina maana watu wengi wataendelea kutenda maovu.
it meant that a lot of people would continue to do bad things.
Na ikiwa watu wataendelea kutenda maovu,
And if many people continue to do such things,
watu wengi wataanguka na wataenda motoni.
a lot of people would fall and go to hell,
Akasema Maranatha, ambayo inamaanisha uje Bwana.
which is why he said, may the Lord come, in which it means the Lord comes.
Alisema Bwana aje kwa sababu
He said the Lord come because,
aje kuokoa ulimwengu, kwa sababu ulimwengu unaelekea pabaya.
so that he may save the world, because the world was heading in a bad place.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Na kufuatana na hilo, neno letu la siku ya leo tunasema hivi:
And to follow that, today's word says,
mpokee Yesu leo ili uepukane na hatari za siku za mwisho.
receive the Lord today so that you may avoid the things at the end.
Ukimpokea Yesu leo
If you receive the Lord today,
na Yesu akiwa ndani yako, atakuepusha na hatari za siku za mwisho.
and if the Lord is inside of you, He's going to save you on the last day.
Kwa sababu siku za mwisho ni siku za hatari.
Because the last days are very dangerous days.
Labda unaweza ukajiuliza zinakuwaje siku za hatari?
You might be asking yourself, how dangerous are they?
Ni siku ambazo kunapitika vituko vingi sana,
It is a day that a lot of things are going to happen.
na tutakwenda kuona hivyo vituko vya siku za mwisho
And we're going to see those things on the last day.
kwenye andiko la Timotheo wa pili
In 2 Timothy,
sura ya 3
verse 3, chapter 3,
mstari wa 2 hadi 6 unaruka kwa 8.
Tunasoma kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3, tunaanza mstari wa 2. Neno la Mungu linasema, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
Ndio maana watu watakuwa wenye kujipenda mwenyewe. Ina maana mtu atakuwa anajipendelea mwenyewe kuliko mtu mwingine.
wenye kupenda fedha,
Watu watapenda sana fedha kuliko kupenda Mungu.
wenye kujisifu,
Watu watakuwa wanajisifu na kujishaua sana.
wenye kiburi,
Watu watakuwa na kiburi sana bila kujali wengine.
wenye kutukana,
Wenye kutukana, watu ambao wanajaa maneno machafu katika midomo yao.
wasiotii wazazi wao,
Watu hawatakuwa na heshima kwa wazazi.
wasio na shukrani,
Watu watakuwa hawana shukrani hata watendewe mema kiasi gani.
wasio safi,
Watu watakuwa si wasafi, watakuwa ni watu ambao wanatenda dhambi kile inapoitwa leo.
wasiowapenda wakwao,
Watu watakuwa hawana upendo kati ya ndugu na ndugu.
wasiotaka kufanya suluhu,
Watu watapenda kufanya suluhu, ina maana wakigongana watatamani waendelee kuishi katika hali ya matengano.
wasingiziaji,
Wasingiziaji, ina maana mtu yuko tayari kumwongelea mwingine habari mbaya. Watu ambao watakuwa na kiasi, yani watu watashindwa kujizuia.
wakali,
Watu watakuwa wakali mno,
wasiopenda mema,
wasiopenda kufanya mema.
wasaliti,
Watu watakuwa wanasalitiana, ndugu na ndugu wanasalitiana.
wakaidi,
Watu watakuwa wakaidi, wanaweza kaambiwa neno na wasilikubali.
wenye kujivuna,
Watu watakuwa wamejaa majivuno.
wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu,
Watu watapenda anasa kuliko Mungu. Yani watu wanapenda starehe sana kuliko ni kwenda kwenye ibada.
wenye mfano wa utauwa,
Watu watakuwa na mfano wa utauwa. Ina maana ukimwona mtu anatembea unafikiri ni mlokole, kumbe amejaa madhambi huyo.
lakini wakikana nguvu zake,
Lakini hao hao wanakana nguvu za Mungu.
na hujiepusha nao.
Biblia inasema kwamba watu kama hao tujiepushe nao.
Kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka, wanaweka wajinga wenye mizigo ya dhambi.
Ruka 8.
Tunasoma 8.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, na kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa,
Kama vile Yamri na Yambre walivyojipanga kupingana na Musa,
vivyo hivyo na hawa wanapingana na ile kweli.
ndivyo hivyo kizazi cha leo kinavyoendelea kupingana na ukweli wa Mungu.
Ni watu walioharibika akili zao,
Ni watu walioharibika,
wamekataliwa kwa mambo ya ndani ya imani.
wamekataliwa na Mungu katika swala mzima la imani.
Haleluya.
Bwana asifiwe sana.
we're going to read 2 Timothy chapter 3, verse 2.
Bwana asifiwe sana. Ni hatari, tuko katika siku za hatari sana,
It's going to be a very dangerous day that day,
kwa sababu ya sifa hizo ambazo tumezisikia kwenye andiko hili.
because of the many things that we heard that are going to happen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Hallelujah.
Na baada ya Paulo kugundua haya yote, akasema Maranatha,
And after Paul discovered all of this, he said, Lord comes.
Bwana uje. Ikiwa watu wamejaa usaliti,
If a lot of people are doing bad things,
ikiwa watu hawamjali tena Mungu, ikiwa watu wanauana wao kwa wao, ikiwa watu wanagombana wao kwa wao, ikiwa watu hawapendi kufanya suluhu, kuna umuhimu gani wa ulimwengu kuendelea kuishi?
if people no longer care for God, if people are killing willingly, if people are fighting amongst each other, if people are doing a lot of bad things, if the world continues to be such a bad place,
Ni bora Bwana aje alichukue kanisa lake.
it's better that the Lord comes and takes his place.
Akasema Maranatha, ambayo inamaanisha Bwana njoo.
And what he said, the Lord comes. Which means,
Bwana Yesu asifiwe sana.
hallelujah.
Mpendo, wewe unaishi maisha gani katika mtazamo wako wa kiroho?
Friend, how do you live your life?
Haya yote ambayo yametajwa hapa unayatenda ukiwa ndani ya kanisa?
All things that were mentioned, do you partake in?
Haya yote unayatenda ukiwa huko mitaani?
Are you sure that you don't do a lot of this when you're outside?
Lakini ingekuwa heri tubadili mwenendo wetu.
Let us change our ways.
Jambo letu la pili, tunaongea neno watu wanaodadisi kila jambo. Watu wanaodadisi kila jambo.
Oh, we're also going to talk about people who talk about everything, or rather say everything.
Watu wa kizazi cha leo
In today's world,
na watu wa siku za mwisho
and the people at the end,
wanajadili kila jambo.
they say everything or announce everything.
Tunapata hilo kwenye Timotheo wa pili sura ile ya 4 mstari wa 3 kwa 4 inasema,
2 Timothy chapter 4 says,
maana utakuja wakati watu watakataa mafundisho yenye uzima, ila wakizifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie iliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Amina.
hallelujah.
Watu wa siku za mwisho
The people at the end,
wana tabia ya kudadisi kila kitu.
they have the behavior of announcing a lot of things.
Kwa hiyo hiyo tabia itawapelekea watu kuwa katika hali ya kuishi kwa makundi makundi.
And that behavior is what's going to cause a lot of people to live in the forest.
Ukienda kwenye community zetu
If you've seen a lot of our communities,
utakuta watu wako kwenye makundi makundi.
you're going to see a lot of people.
Ukienda kwenye makanisa utakuta watu wako kwenye makundi makundi, kwa sababu wana akili za kudadisi kila kitu.
When you go into a church, you'll see that people are in groups because they have the thinking of telling or announcing everything.
Kiongozi akisimama kusema, huyu hajui kusema huyu.
When it's time to speak, they don't know what to say.
Kama angekuwa mimi pale, labda ningesema hivi, kwa sababu ni siku za mwisho.
Like at home, I would have said this. Because it's the last days,
Watu wanadadisi hata neno la Mungu.
a lot of people are no longer saying the word.
Watu wanadadisi hata kuchunguza Biblia.
People are finding it hard to Bible.
Hawana mipaka. Wanabezi sana na kusikiliza hadithi za uongo.
They're lying a lot about a lot of stories, but don't do the Bible.
Hiyo ni ole wetu.
That's the end.
Hiyo ni ole wetu.
That's bad towards us.
Watu wana uwezo wa kufikia hata kudadisi marehemu.
People are going to tell stories about the late
Watu wanateta mpaka na maiti.
until the grave,
Watu wanateta mpaka na mfiwa kuliko kumtia moyo,
until it makes us break our hearts.
kwa sababu watu wamejaa tabia za udadisi.
Because a lot of people have this behavior of storytelling, or rather gossiping.
Bwana tusaidie sana. Niko haraka. Jambo letu la tatu linasema
Our third word,
watu hawa wamelinganishwa na uzao wa nyoka.
these people can be compared to people who birth snakes.
Tunapata hilo kwenye Mathayo sura ile ya 12 mstari wa 34 inasema, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu hunena ya ujazao moyo wake. Haleluya.
Hallelujah.
Kama sisi tumekuwa watu wanadadisi kila kitu na kuongea mabaya, ni kwa sababu sisi tumelinganishwa na kizazi cha nyoka.
If we're
Yesu anauliza swali, twawezaje kunena mema ikiwa mioyoni mwetu tumelimbikiza maovu? Haleluya.
essentially, the Bible says those people who gossip a lot can be compared to people who birth snakes.
Jambo letu la nne linasema wasioogopa hukumu.
And the last one says the people who do not afraid of.
Watu wanaishi wanasahau ya kwamba tunaishi, lakini ipo siku hukumu ya Mungu inakuja.
There are people that live and think one day we're going to.
Watu hawana hofu ya Mungu na watu hawaogopi hukumu.
People are no longer scared of God. People are not scared of God.
Tunapata hilo kwenye Mathayo sura 23 mstari wa 33 inasema,
That's going to be found in Matthew.
enyi nyoka wana wa manyoka, mtaikimbiaje hukumu ya jehanamu? Kwa sababu hiyo, angalieni, mimi namtuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi, na wengine wao ninyi mtawaua na kuwasulubisha, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yenu na kuwafukuza mji kwa mji. Hivyo ije ile hukumu Juu yenu damu yote ya haki iliyomwangika juu ya nchi, tangu damu ya Habili yule mwenye haki hata damu Zekaria bin Barakia muliyemuua kati ya patakatifu na madhabahu. Amini na waambieni, mambo haya yote yatakuja juu ya kizazi hiki. Haleluya.
Hallelujah.
Ina maana watu wamefika mpaka hatua ya kuua watakatifu. Hata kwenye madhabahu kunafanyika mambo yasiyokuwa halali, na hiyo yote inaonyesha kwamba watu hatuna hofu ya Mungu tena.
It's gotten to the point where a lot of things that are happening on stage are on the presence of God are very bad, which just shows we're not scared of God.
Tunaishi katika hali ya mazoea,
We're living in a world of ordinary,
na hiyo ni ole wetu.
and that is bad towards us.
Na kama unaweza kupata nafasi nzuri
If you find the time and place
ya kujioji
to teach yourself or to ask yourself
na kufanya tafakari ya maisha yako,
and to think about your life,
swali linakuja,
the question becomes,
hivi Yesu akija,
if Jesus comes,
wewe utaenda wapi?
where are you going?
Wewe utaenda wapi?
Where are you going?
Mimi nitaenda wapi?
Where am I going?
Sote tutaenda wapi?
Where are we going?
Msiba huu imekuwa fundisho kwako
This funeral, it's a learning opportunity for you
ya kwamba alivyolala huyu
that in which way he sleeps
ndivyo utakavyolala mimi, ndivyo utakavyolala wewe, ndivyo utakavyolala yule, ndivyo utakavyolala sote.
is the same way I am going to sleep. It's how you're going to sleep. It's how he's going to sleep. It's going how we're all going to sleep.
Lakini baada ya kifo ni hukumu.
But after that,
Baada ya kifo ni hukumu.
there's changement.
Sasa wewe utahukumiwa kwa haki, utahukumiwa kwa maovu.
So are you going to change for the better or for the worse?
Muda ni huu na wakati ni huu.
For in this time,
Piga moyo konde,
here's your heart.
kama vile alivyoimba mwimbaji wa nyimbo za wokovu namba 206.
Same way that the singer sang in 206.
Anasema, rafiki yangu tazama,
In which it says, my friend, look,
wapita njia ya wapi?
which road are you passing through?
Milele je, utakaa wapi ukimkataa Mungu?
In eternity, where are you going to sleep?
Acha haya na hofu, Mwokozi anakupenda.
God loves you.
Njoo, ikiwa utampokea Yesu,
If you're going to receive the God,
mpokee leo.
receive him today.
Wokovu ni sasa, wokovu sio kesho.
Salvation is today, it's not tomorrow.
Nani yuko tayari kumpokea Yesu siku ya leo?
So who's going to receive God today?
Itampendeza Mungu endapo katika historia ya maisha yako itaonekana ya kwamba uliokoka kwenye msiba fulani ukampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako,
It's going to satisfy God if you receive God,
kwa sababu muda wetu umeenda kabisa.
because our time has truly been overdue.
Tunasubiri Yesu aje.
I'm going to ask this question.
Umejiandaaje mpendwa?
How have you prepared yourself?
Fanya tafakari ya maisha yako na piga hatua, na Bwana alibariki neno lake.
Question your life and also change.
Amen.
And may the Lord bless us all.
Asante. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tunaenda vizuri.
We're going well.
Barikiwe mtumishi neno.
Thank you, Pastor, for the.
Niombe mfundishaji ulete wimbo,
I'm going to ask the psalmist to bring a song.
na baada ya wimbo tutakuwa na program za picha.
And after that, we're going to have the program of pictures,
Kukaribisha pamoja na wasanii
in which we're going to allow people to take pictures with.
Karibu mfundishaji kwa wimbo wa kuandaa watu kwa picha.
Welcome the psalmist with a song.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe. Tusimame tuimbe.
Let's stand and sing.
Tunakwenda na wokovu ya 173. Wokovu 173. Maisha katika dunia Kuitangaza Injili ni faida kwetu kabisa, na kuitangaza Injili ni faida kwetu kabisa. Wakristo watapoingia mbinguni kumsifu Mwokozi, na mimi nataka kufika pamoja nao. Namshukuru Mwokozi aliyetununua kwa damu, waliohudumu kwa waliohudumu kwa pendo watamhimidi milele, waliohudumu kwa pendo watamuhimidi milele. Kwa neema kubwa kabisa tumekubaliwa na Mungu, kwa neema kubwa zaidi twapata kumtumikia, kuishi kwa ajili ya Yesu kazi yote ya dunia hii, na kuitangaza Injili ni faida kwetu kabisa, na kuitangaza Injili ni faida kwetu kabisa. Wakristo watapoingia mbinguni kumsifu Mwokozi, na mimi nataka kufika kuimba pamoja nao. Tutamshukuru Mwokozi aliyetununua kwa damu, waliohudumu kwa pendo
Bwana Yesu asifiwe.
Haya yote kwa siku ya leo, sababu ya kutangulia katika enzi za Mungu. Hatuna chochote, bali tunalitukuza jina lako.
Yep. Yes.
Tumemwona Enoki wa zamani ametutangulia. Tunaomba faraja zipate kuwa pamoja na familia, ziwe pamoja na mama, ziwe pamoja na baba, ziwe pamoja na kanisa lote. Ninajua ya kwamba mweza yote ni wewe. Kwa sasa tunaingia kwenye kipindi cha kutangulia na kupeleka mwili wa marehemu. Kwa hiyo Baba, kulingana na fadhili zako za Mungu, ingia katika moyo ya kila mmoja wetu aliyekuwa hapa, utuwezeshe, utende yaliyokuwa bora. Ni katika jina la Yesu mwana wa Mungu tunaomba, amen.
Asante mchungaji.
Kila siku roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha, roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha. Pepo za neema yake zinavuma ndani yangu, na mawimbi ya wokovu yananijali sasa. Roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu weo, ninaimba kwa furaha. Roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia karibia Baba yo, kwa furaha. Roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Baba yo, ninaimba kwa sasa Bwana Yesu Kristo amefanya kao kwangu, nimepewa mfariji, Roho wa ahadi yake. Siku Roho afikapo, mtajua kwa hakika kwamba ninakaa kwenu, ndivyo Yesu alisema. Roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha. Kweli amefika kwetu, sasa yumo ndani yetu. Ujitoe kwake Mungu, aioshe roho yangu. Roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia karibia, ninaimba kwa furaha. Roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha. Yesu atakapokuja katika utakatifu, nitafananishwa naye, nitamshukuru sana, nitakuwa nyimbo nyingi nitapoingia mbinguni, na milele tutaimba na kusifu Mungu wetu. Roho yangu inaimba, imefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha.
Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena, yani tutaonana tena.
Safari umeimaliza salama Bwana, Ametwaa. Oh, oh, bye rafiki, maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana.
Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena, yani
Oh, tena tena tena,
tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena, yani tutaonana tena.
Na sitaki kumkosea Mungu, kusema kutenda sawa, aliyetoa ndo ametwaa, ninashukuru. Oh, ila nitasikitika masikitiko makuu, sitokusahau rafiki yangu huyu. Nitaomboleza, nitalia kwa nguvu, ina afadhali kuondoa uchungu. Oh, ila japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana. Oh, tena tena tena,
Tutaonana tena, yani
ninajua tutaonana.
Tutaonana tena, yani
Oh, tena tena tena,
tutaonana tena, yani
ninajua tutaonana.
Tutaonana tena, yani tutaonana tena.
Nenda rafiki, ukijua tunakupenda. Nenda rafiki, hatutaki kuagana. Nenda rafiki, wewe mtu wa maana. Oh, rafiki, rafiki, rafiki.
Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena, yani tutaonana tena.
Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Yohana Injili sura ya 11 mstari wa 25. Lakini mimi ninajua ya kuwa Mwokozi wangu yu hai, na ya kuwa baadaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamwona Mungu, nami nitamwona mimi mwenyewe, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. 19, 25. Hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kuondoka na kitu.
Safari umeimaliza salama, Bwana amepaa. Oh,
Na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yohana Injili 16 mstari wa kwanza hadi wa 6. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunakwenda kupata ombi, na baada ya ombi hili tutaita wahusika interpret watu watahusika hapa. Rama, maana baada ya maombi
After our prayer, we just ask that
karibu kuomba kabla ya
After the prayer.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, imekupendeza kwa mara nyingine tena sisi katika eneo hili ambalo tunaliita malangoni kwa ajili ya kumlaza mwanao, lakini kwa imani naamini ya kwamba amelala katika wewe, lakini ipo siku atafufuliwa wakati ambapo wote watakaposikia parapanda yako ya mwisho. Basi tunaomba ulinzi wa malaika uzunguke eneo hili, nyumba hili ambapo tutakuta na tutakuja kumlaza mwana wako. Kuwe na alindwe na malaika walinzi. Tunakemea kila hewa yote mbaya mahali hapa, utukufu wako na uonekane. Mamlaka ya mbinguni na yajidhihirishe mahali hapa kupitia utukufu na uweza kwa jina la Yesu Kristo tunaomba kwa imani, amen.
Amen.
Tendo
Umbali tumetoka na mahali tumefika, ndiyo maana ninatambua kwamba wewe ni Ebeneza. Sio kwa uwezo wangu, ila ni kwa uwezo wako.
Hazivunjiki kamwe. Nyumba zilizojengwa juu yako Yawe hazivunjiki kamwe. Ninataka uimbaji wangu Baba ujengwe juu yako, maana wewe ni sauti yangu, wewe ni uzima wangu. Ninataka Ebeneza, Ebeneza, nijenge juu yako Baba. Ebeneza, uwe msingi wangu, jiwe langu la pembeni, nakutamani.
Udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi. Tukitazamia ufufuo wa siku ya mwisho na wa maisha ya ufalme ujao kwa Bwana wetu Yesu Kristo, wakati atakapokuja kwa utukufu kuhukumu na atabadili miili ya wale wote wanaolala katika jina lake, isiwe tena miili ya unyonge, bali ifanane na mwili wake kwa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba wachungaji pite hapa, tie udongo hapa. Wakimaliza wachungaji, familia inaweka udongo pale, alafu baadaye mwili unahamia kule kwa ajili ya kuwekwa chini ya Bwana. Wachungaji,
We're going to ask the pastors to please begin putting the dirt on the casket as well as the family gathering.
Lwa mwikolono oyana benine lwa mwikolono
sijajimikia wachungaji, nikisema wachungaji wewe ni mchungaji.
Lono lwa mwikolono oyana benine lono lwa mwikolono oyana Iwalondo lwa mwikolono oyana benine lono lwa mwikolono oyana. Iwalondo lwa no oyana benine lono lwa mwikolono oyana.
Maombi ya kuhitimisha. Baada ya kuhitimisha, basi familia itakuwa na neno la kuongea. Maana tumalizie hapa ili wakiendelea na kuzika basi tuwe tumemaliza ibada. Bwana asifiwe sana. Ambaye kila amwaminie yeye ajapokufa ataishi, na kila mwenye kuishi ndani yake na kumwamini hafi milele. Twakusihi kwa unyenyekevu, ee Baba, utufufue na sisi toka mauti ya dhambi kwenye uzima wa haki, ili tukifariki dunia hii tustarehe katika yeye na katika ufufuo wa wafu wote siku ya mwisho, tukubaliwe machoni pako. Pewe baraka hii ambayo mwana wako mpendwa atawapa wote wakupendao na kuogopa, akisema, Njoni watoto wabarikiwa wa Baba yangu, mrithi ufalme mliowekewa tangu kuumbwa kwa dunia. Tupe haya twakusihi Baba, kwa rehema kwa Yesu Kristo mpatanishi na Mwokozi wetu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu familia. Baada ya familia basi tunawaruhusu waendelee na mambo.
After the family says a few words,
Tombeche enumi wechi malelolonga kumiaba ya familia ya bana babulambo nyumba ya bungwe tumu ondicho kanya mwalo hose wa bana baba bondo na binge bilongo byose twashirikiana nabyo iyanja lubale o lono mbwechi mpaka bitwahola leno lusuku itola echa mwekwa wetu mwana wabibyo tole motenda mwakole manga twakanyamanga tatole na etunamuleta o achi am olo amwa eta ole batu bashika miolwa bashika chabumboka bachwa bole batumia mauta mamanga magari lumba kalicho ianane twa muchunge uyele echa mweko wetu mwana. Shi eta tole mu ondi bela mwalo osini bo bituma to ahano tohelekea ole oshitoe ebana baba bondo bamboka ya Dallas bekitose bino bitola no lungu oli otwelekea
Mimi Nimonde nongimir kwamba kila kamera hapo chini.
twayungwe ile chitende olya na ile kanda mboka toyo emonena o
Bateria maisha. Tuto mapema.
na eto ya abele eto mu ondi bela mwalo leto betuyombolo ahano tole muisemba babochwa to obana enu eto tenda olya omwechi nabanduko cheto bashim inji tunaona bilombochi bya bana baba bondo bale bashipate okyo mda tube nabo olya baungwe ela eshitende bibonde bibele abana ba inji n'abana babashimwe bana babulambo olya umboka otushiribo wabibyo twakanya manga o achi osama tumia kumichango osemwa eta kuikamilisha kuiunga mwika wetu mwana mwakole manga na abachangi.
Mbali tumetoka na mahali tumefika, ndiyo maana ninatambua kwamba wewe ni Ebeneza.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tumemaliza, ila sote tutaelekea kule kuona jinsi Bwana asifiwe sana.
Sio kwa uwezo wangu, ila ni kwa uwezo wako. Mahali nimefika Baba, acha nikushukuru. E Bwana, umenisaidia nifike mahali nimefika. Bwana, wewe ni Ebeneza maishani mwangu. Haleluya. Ninataka Baba, uwe msingi wangu, jiwe langu la pembeni, nakutamani sana, jiwe langu Thamani na kuhitaji sana. Oh, Ebeneza, jiwe langu, ninataka maisha yangu yajengwe juu yako, ninataka ndoa yangu ijengwe juu yako Baba. Ndoa zilizojengwa juu yako Yawe hazivunjiki kamwe. Nyumba zilizojengwa juu yako Yawe hazivunjiki kamwe. Ninataka uimbaji wangu Baba ujengwe juu yako, maana wewe ni sauti yangu, wewe ni uzima wangu. Ninataka Ebeneza, Ebeneza, nijenge juu yako Baba. Ebeneza, uwe msingi wangu, jiwe langu la pembeni, nakutamani sana, jiwe langu la thamani, nakuhitaji sana. Oh, Ebeneza, Ebeneza, jiwe langu. Ebeneza nanga, libanga na ngai ya talo, oleki diama pe wolo papa e, kati na bomoi nanga. Nzambe nakumisi yo, moko te akokani na yo, bisika nakomi lelo Yawe, ezali se na makasi na yo. Haleluya, Nzambe na ngai, ninataka Baba maisha yangu Baba uwe msingi wa maisha yangu Baba, nakutamani sana, jiwe langu la thamani, nakuhitaji sana, nakuhitaji Ebeneza, juu yako, ninataka Ebeneza, uwe msingi wangu Baba, na pembeni nakutamani sana, jiwe langu la thamani, nakuhitaji sana. Ebeneza ni jiwe langu, jiwe langu la msingi. Mahali nimefika leo ni kwa ajili yako Ebeneza. Mawe mengi yako hapa chini ya jua, kuna dhahabu, kuna almasi, kuna mawe hata sijui majina yake, lakini hakutawahi kuwa jiwe kama Ebeneza.